Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Mpenzi mtazamaji, baada ya siku kadhaa kuweko kwa uvumi kwamba maji yanayotoka Msuka ni maji ya dawa na kutibu maradhi mbalimbali kwa jamii, Kamati ya Ustawi wa Jamii ya Baraza la Wawakilishi yametia walakini juu ya uwepo wa uvumi huo na kudai kwamba serikali lazima ichukue hatua za dharura ili kuthibitisha iwapo maji hayo ni dawa na yana usalama kwa matumizi ya binadamu, badala ya taarifa za awali za baadhi ya wahudumu kudai kwamba maji hayo yako salama. Hawa hapa wakizungumzia kadhia hiyo.
Naitwa Selemani Makame Ali, mwakilishi wa wananchi jimbo la Ziwani hapa kisiwani Pemba. Kilichonifanya nije Msuka ni kuja kuona haya matukio ambayo kwamba yapo hapa Msuka ya maji ambayo kwamba mimi nasema ni chemchemu, na chemchemu hizi kawaida baharini zinakuweko kikawaida, lakini kuna kuwa na chemchemu tofauti na vile watu wanavyochukulia. Kwa hiyo hii chemchemu watu wamechukulia kama ni maji ambayo kwamba ni maji ya baraka. Niseme kwamba ukitumia haya maji, kwa washawahi kutumia, wanasema kwamba kwa wale wagonjwa walio na maradhi tofauti wanapata afadhali, na ndio maana ukaona kwamba watu wamefurika kwa wingi pale, na sisi tukasema tuje, kwa sababu na sisi ni watu, pamoja na kwamba ni wa viongozi, lakini ni watu, ni wananchi ambao kwamba tunaweza kuja kuona pia, tukaishauri serikali kwamba nini ifanye, kwa sababu tunaweza kuja kuangalia mazingira yakoje na hali halisi ya haya maji yanapatikanaje, lakini pia tuweze kwenda kuishauri serikali kwamba nini wafanye, ili kuwa tunajua kwamba serikali hawezi kuamini kwenye mambo hayo ya hasa kwenye mambo haya ya itikadi, hawawezi kuamini kihivyo, lakini serikali kwa sababu hawa ni wananchi wanatumia haya maji, waje kuyaangalia kwanza, kujua kwamba je, yako salama kwa matumizi ya binadamu, kwa sababu wananchi wanaotumia ni wengi sana, si chini ya wananchi 3,000 kwa siku 1,000 wanakuja hapa kuchukua maji haya. Sasa kama sio salama, athari itakuja kwa serikali, badala yake wananchi kutumia kupata matatizo na tiba sasa, ambapo kwamba tiba hiyo wananchi wataitazama serikali kuweza kuwatibu. Kwa hiyo tumekuja kama kuja kuangalia maji haya na kuangalia hali halisi ikoje, ili tukaishauri serikali kwa nini wafanye, kuanzia serikali ya wilaya, mkoa mpaka taifa, ili kujua kwamba nini wafanye kuhakikisha kwamba maji haya yanakuwa salama kwa watumizi hao wanaotumia. La pili ni imani tu, unapoamini chochote kile. Unajua hata ukienda hospitali ikiwa kama umeyazoea kwamba uchomwe shindano ndio uweze kupona, hata ukakuta daktari bingwa akakupa ushauri na vidonge, kama utakuwa hujapata shindano, kwa sababu ndio imani yako inakupeleka huko, utaona kwamba yule daktari hakupata chochote kwake. Lakini ukipata shindano, kwa sababu imani yako imekupeleka kwenye shindano kwamba uchomwe shindano ndio upoe, basi inakupeleka kwamba ukipata shindano unaweza kupoa. Sasa ni imani tu kwamba wananchi wenyewe wameamini kwamba haya maji ukinywa unakuwa na yale matatizo yaliyomo mwilini yanatoka, basi ndio ukaona wananchi wanafurika hivi kuchukua haya maji. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu serikali waingilie kati kwenye suala hili kuhakikisha kwamba wanayaangalia kwanza haya maji, je, yako salama na kwa matumizi ya binadamu? Asante sana.
Asante.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi jina langu Mtumwa Pea Yusuf, ni mwakilishi wa jimbo la Bumbwini. Niko hapa Msuka kwa sababu ya kufika Pemba. Kwanza tulikuja na kazi zetu za kamati za Baraza la Wawakilishi, lakini kwa kweli baada ya kumaliza kazi tukaona na sisi kwa haja ya kuja kuangalia hichi kinachoendelea hapa kwenye eneo hili la Msuka. Na mwanzo wake tuliona kwenye mitandao kwamba wananchi wako kwenye maeneo haya, lakini na foleni wanachukua maji na kutoa ushuhuda kwamba maji haya ni dawa na wengi wao walitumia wameweza kupona. Kwa hivyo na sisi tukiwa viongozi lakini tukiwa ni wananchi, tukasema hapana, wakati tuko Pemba tuweze kuja na sisi kuangalia hii hali inaendelea. Bahati nzuri tumefika, tumekuta wananchi na foleni kubwa sana ambao wanachukua maji hayo. Na baada ya kuwauliza wananchi, walisema kwamba hivi visima au haya visima hivi vidogo vidogo kwenye ukanda huu wa bahari aghlabu vilikuweko miaka hiyo toka enzi za wazee wao vilikuwepo. Na wanasema kwamba wazee wao baada ya kuwauliza kwamba walisema hapo nyuma walikuwa wakitumia dawa, hata wale kama mwenye upele, mwenye kitu chengine anatumia na anaweza kupoa. Na kwa ushuhuda wa wananchi wenyewe walituambia Wametumia wananchi nao pia baadhi yao matatizo mbalimbali wameweza kupoa. Kwa hivyo sisi kama viongozi, lakini kama wananchi tumeweza kuona kinachoendelea na kazi kwa kweli ni kubwa sana, kwa sababu wananchi wanasema kutwa kucha watu wako hapa kwa ajili ya kuteka maji haya. Kwa hivyo tuiombe serikali, hili jambo limejitokeza, lakini pia tumekuja kuangalia tuone hali gani ya mazingira ilivyo, kwa sababu liko kwenye ukanda wa bahari, tuone mazingira yake yakoje. Kwa hivyo serikali lazima ipo haja ya kwamba kuliona wimbi kama hili, lazima na wao kuliingilia kati, kufuatilia, kuona hivi visima ni kweli vina usalama wa kiasi gani, lakini pia hawa wananchi wanaoshinda huku kutwa kuja kufanya shughuli hizi, na wao usalama wao ukoje? Maanake kama litatokea janga lolote, basi itakuwa ni janga la kitaifa na jukumu kubwa itakuwa sio la wananchi tena, itakuwa ni jukumu la serikali. Kwa hivyo lazima tujue haya maji yanayotumika ni kweli yana usalama kiasi gani, na kweli kama ni dawa, dawa kiasi gani, kwa sababu wananchi wenyewe tayari wameshaamini kwamba hii ni tiba kwao, na kila mmoja ana imani yake mwenyewe, anakuelekeza kokote, akishaamini kwamba ni dawa kwake yeye tayari imekuwa ni dawa. Kwa hivyo tuiombe serikali kwamba ije iangalie hili eneo, ije waone wananchi hao hichi kinachofanyika, ufanye utafiti wa kina kuona hichi kisima, je, kimeanzishwa na sababu gani, na je, katika ukanda huu wakiangalia, je, havipo vingine au kuna vingine ambao mashimo haya madogo madogo ambayo yanatoa haya maji? Kwa kweli tuseme hii ni neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu neema ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kuikataa. Hii yote ni shani ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kitu cha ajabu ukitoka huko kukuta ndani ya bahari ukakuta kisima kama kile, ni jambo la ajabu. Na mimi ni mara yangu ya kwanza kuweza kuona kitu kama kile, ndio sababu niliposikia nikasema hapana, sio nisikie nikiwa kiongozi, nikiwa mwananchi, lakini bora nije na mimi nijionee mwenyewe. Kwa hivyo nimeiona ile hali. Kwa hivyo mimi ushauri wangu mkubwa ni huo kwa serikali, nao waje waangalie, tufanye utafiti wa kina kuweza kujua sasa hichi kisima kimetokea na nini. Je, huu si mtandao pengine uko na maeneo mengine, lakini hatima yake pia isije kazua madhara makubwa kwa wananchi wetu.
Asante.
Nashukuru.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.